Tunafahamu kwamba ZUCHU bana official ameweza kujifungua, japo yeye anakana, lakini kiuhalisia ndo hivyo, na watu wameweza kupata baadhi ya video na mimi pia nimeweza kupata baadhi ya screenshot ambazo zinaonyesha kabisa live video call ambayo mzee mzima Diamond Platnumz kampigia bidada ZUCHU na kuweza kuongea maneno ya hapa na pale. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kwa nini mama Dangote, mamake na mzee mzima Diamond Platnumz, tunafahamu kulikuwa na bifu linaendelea katikati kati ya ZUCHU pamoja na mama Dangote, lakini mambo yameishaje sasa? Ile bifu limeendelea hadi kwa mtoto kweli, hakuna pongezi yoyote, hakuna amani yoyote, hakuna furaha yoyote na hakuna hata kumtembelea hospitali. Sasa mambo yamekuwa ni mengi na Diamond ameweza kuzungumza mengi zaidi na bidada. Ni hapi ya mengi ambayo wameweza kuzungumza mzee mzima Diamond Platnumz pamoja na bidada ZUCHU. Nikwambia karibu sana kama ni mara ya kwanza kufika hapo kwenye channel yetu Bongo Recap, na kuomba sana tu sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe kwa sababu hapa kuna update nyingi zaidi. So officially kwa kile ambacho kinaendelea kati ya ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz, tunafahamu Diamond rasmi bana anapata mtoto mwingine tena ikiwa na bidada ZUCHU. Lakini stories za hapa katikati ni kwamba vipi Diamond ataweza kumpiga chini tena ZUCHU baada ya kuweza kumalizana naye, kwa sababu tunafahamu mchongo wa Diamond ni baada ya kumalizana na kupata mtoto na demu fulani, basi huyo demu kuanzia siku hiyo ndo finale watakuwa wanamalizana kwa staili hiyo. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba vipi kwa ZUCHU nayo itakuwa ni hivyo hivyo ama kutakuwa na tukio lingine pia? Sasa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini hivi rasmi kuna baadhi ya video ambazo zimeweza kunaswa watu wakiwa video call. Sasa sijua watu wakiwa live wana tap tap wana share live, na sijajua aliweka ile limitation ya kuweza kuinvite watu au vipi, lakini inaonekana kabisa moja kwa moja Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU wameweza kuzungumza, na pia Diamond maneno mengi zaidi ambayo aliweza kuizungumza ni kumpa moyo ZUCHU, kwa maana yuko upande wake, na akimwambia kwamba kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha kina sababu na asikate tamaa na wala asiwe na shaka yoyote kwa kila kitu ambacho kinaendelea, aendelee kukubali, aendelee kufuata misingi yake, ipo siku mambo yatakuwa fresh zaidi. Na akamwambia maneno mengi sana, lakini baadhi ya maneno ni kwamba Mungu ni wetu sote na kila jambo inahitaji tuweze kufanya dua ama tufanye maombi kwa kila kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa imeonekana kabisa moja kwa moja Diamond amempa moyo mke wake ZUCHU, kwa sababu ni official hawa wako kwenye ndoa, japo ndoa yao ndio hivyo ilikuwa inakuja inaondoka inakuja, yani haikueleweka kwa kifupi, lakini wako kwenye ndoa na wako kwenye penzi zito, na officially ZUCHU ashapata mtoto. Lakini sasa sijajua, I don't know, anataka kufanya surprising au vipi, kwa sababu ZUCHU alikuja kuwaka kweli kweli na kusema kwamba watu wameweza kumpa saa nini kesi sijui ana mtoto, lakini yeye hana mtoto kabisa. So guess what, kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kimeweza kutokea ni baada ya mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, kutokuonesha response yoyote ile. Yaani unajua ile mtu unaweza ukapata kitu fulani alafu unategemea kwamba pongezi zipo kwa watu wengine hivi na hivi, stories hapa na pale, lakini hajapata chochote kile. ZUCHU hajapata pongezi zozote kutoka kwenye familia ya Mama Dangote. Sasa hivi sisi mashabiki tunasubiri kwanza yeye aweze kupost official, lakini sasa kipengele kinakuja kwa familia yake. Mama Dangote hajazungumza chochote kile, wakina Esma hawajazungumza chochote kile kwa hiki ambacho kinaendelea pia, lakini imeonekana ni Diamond pekee yake ambaye yupo na mke wake na anaendelea kumfariji, anaendelea kumkea, anaendelea kumjali, hii ikionyesha kwamba penzi ni moto kweli kweli. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba vipi Diamond ataendelea kubaki na bidada ZUCHU au ndo hivyo baada ya muda kadhaa kila mtu ataamua kula msili zake? Tunafahamu wakina Hamisa Mobetto walikuwepo hivyo, wakina wengine walikuwepo hivyo pia. Sasa vipi na kwa ZUCHU, atatoboa kweli kuishi na mzee mzima Diamond Platnumz? Na kama akitoboa, ZUCHU atakuwa anampa nini huyu? Vitu vya Unguja shehe wangu, vitu vya Pemba huko. Hao wengine wote walikuwa ndani humu, watu wa Shinyanga, Mwanza huko. Kwa hiyo tuseme hawana maajabu, lakini officially vitu vinatoka Zenji ndugu yangu, vitu vikitoka Zanzibari ujue kuna vitu vingine vya tofauti zaidi. So wewe unasemaje kuhusiana na hiki hapa ambacho kimetokea? Kwa nini ZUCHU hataki kuweka wazi kuhusiana na kupata mtoto? Lakini vipi kwa Diamond Platnumz, atakubaliana na hiki? Atakubali kuweza kumalizana na ZUCHU officially, au akipata mtoto ataendelea kumlea pamoja, au ndo hivyo kila mtu ataamua kufuata hamsini zake? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. I am Dukana School Uji kijana msimuliaji, have a good time. Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana kama ni mara kwa kwanza kufika hapa basi uweze kusubscribe ili mradi uwe kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap, see you next time. Ciao.